Hey guys, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Natumaini mpo salama kabisa, na leo nakuja na video nyingine tena. Hii video inahusiana kutofautisha kati ya microwave na oven. Na ukimaliza kuangalia video hii, nakuomba usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment pia. Najua watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya microwave na oven au microwave oven na oven. Wanaona labda microwave oven, kitendo cha kuandikwa oven, mnaona kwamba ni oven inafanya kazi kama oven, lakini sio kweli. Ukiona microwave oven imeandikwa microwave oven, maana yake ni microwave tu, au ikiandikwa microwave peke yake ni microwave. Kazi yake ni moja. Kwa hiyo ukiona microwave oven na microwave ni kitu kimoja. Sasa naanza kuielezea microwave oven au microwave kazi zake, kazi zinazofanya. Kama hapo unavyoona kwenye video hii ndo microwave ipo kwenye mfumo huu mara nyingi. Na kazi kubwa ya microwave ni kupasha chakula. Mara nyingi kupasha chakula ambacho kimeshapikwa. Yaani umekula chakula umeacha kwenye friji au umekihifadhi, unataka kukipasha kula tena, ndo kazi ya microwave sana. Yaani ndo kazi ambayo imetengenezewa hii kifaa kipashe chakula. Na kazi nyingine inaweza ikafanya kama steam, kusteam chakula, yani kupika chakula kwa mvuke. Japokuwa sio sana, lakini inaweza, kuna baadhi ambazo zinafanya hiyo kazi. Lakini kazi kubwa ya microwave, kazi kubwa sana ni kupasha chakula ambacho kilishapikwa. Na sio kuoka kuku labda, wala sio kuoka mkate, wala kuoka keki. Microwave hizo kazi hazifanyi kwa sababu microwave kazi yake kubwa ni kupasha chakula. Kwa hiyo moto uliowekwa pale ni wa kupasha chakula. Na microwave mara nyingi moto wake unatoka juu, sio zote lakini mara nyingi nyingi ambazo mimi nimeshawahi kuzitumia, moto wake huwaga unatoka juu. Na ndio maana ukipasha chakula yani kinapashika kutoka juu. Na kwenye, ukisema eti useme uoke keki au uchome nyama, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu ilivyotengenezwa haijatengenezwa kwa mfumo wa kuchoma wala kuoka keki wala kuoka mkate. Imetengenezwa kwa mfumo wa kupasha chakula. Na hata moto wake sio mwingi kama wa oven. Microwave haina moto mwingi sana kama wa oven. Kwa hiyo kwa hicho kigezo tu kinatosheleza kwamba kuonyesha kwamba haiwezi kufanya kazi ya oven, kusema kuoka kuku au kuoka mkate au kuoka keki. Kwa hiyo kama hapo nyumbani kwako una microwave ya aina yoyote, kazi yake ni kupasha chakula, au kama unataka, kama una mboga mboga zako unataka zi steam. Kusteam ni kama zipate, yani ziive kidogo, unaweza ukafanya hivyo. Lakini kwenye kuoka sishauri mtu kabisa kwenye microwave mtu afanye kazi ya kuoka au kuoka vitu mbalimbali. Kazi yake ni kupasha. Na kuna watu wengine walikuwa wananiulizaga kwenye ile video yangu ya oven kwamba naweza nikapasha chakula kwenye oven. Naenda kuielezea oven kama kazi zake. Nikishamaliza hapa na microwave, naenda kuielezea oven kazi yake. Microwave tumeshajua ni kupasha chakula tu, na haifanyi kitu kingine zaidi, labda kama unataka kupasha pasha mboga zako ambazo unataka zipate moto kidogo, lakini haifanyi kazi kubwa. Japokuwa kuna microwave ambazo wameziongezea uwezo, lakini sio zote. Mara nyingi microwave nyingi kazi yake ni moja tu, kupasha chakula. Sasa twende tukaangalie kazi kubwa za oven. Oven kama unavyoona hapo, oven zinakuwaga za aina nyingi tofauti tofauti. Kuna ambazo zina jiko kwa juu, kuna ambazo ni oven tupu, lakini oven ni oven. Yaani ununue yenye jiko kwa juu au ununue yenye yani ya kuoka peke yake, zote ni oven. Kazi kubwa ya oven ni kuoka, kuchoma, yani sana sana ndio hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaoka vitu tofauti tofauti, unaweza ukaoka mkate, unaweza ukaoka keki, unaweza ukaoka kuku. Ndo kazi kubwa ya oven. Na oven huwaga ina uwezo mkubwa wa moto, yani ni tofauti sana na microwave. Oven moto wake ni mkubwa sana, kwamba ina uwezo wa kuivisha chakula. Una uwezo ukaoka kuku akaiva vizuri, lakini kwenye microwave ukiweka kuku anaweza asiive kwa sababu ya moto wake sio mkubwa. Kwa hiyo oven ndo kitu kizuri sana kwenye swala zima la kwenye kuoka, na ina moto ambao Unahitajika kabisa kwenye kupikia au kuoka. Na pia kuna oven ambazo zenyewe zina jiko kwa juu, unaweza ukapika kama jiko la kawaida tu. Kwa hiyo inategemea umenunua oven aina gani. Kuna oven ambazo zina majiko kwa juu, nyingine hazina majiko kwa juu. Ili mradi tu oven ni oven. Kwa hiyo kama wewe ni unapenda labda liwe na jiko kwa juu, usave hela, sawa. Ukipenda tu ununue oven tupu, sawa pia. Lakini kazi yake ndio hivyo. Kama ina jiko kwa juu, basi haya majiko ya juu, zile plate au sahani za juu za kupikia ni kwa ajili ya kupikia chakula cha kawaida, na huku chini inakuwaga oven ambayo unatumia kwenye kuokea vitu tofauti tofauti. Na niseme kitu kimoja, usitumie oven kwenye kupasha chakula. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo, kifaa maalum cha kupasha chakula ni microwave. Kwa hiyo usije ukatumia oven kwenye kupasha chakula. Sababu kwanza oven ina moto mkubwa na huwezi kuweka sahani, kusema sahani au kitu ambacho hakifai kwenye kushika moto kama kwenye microwave. Kwa hiyo sishauri sana mtu apashe chakula kwenye oven. Kama unataka kupasha chakula, tafuta microwave upashe, au pasha kawaida kwenye moto wa kawaida, yani jiko la kawaida. Natumaini utakuwa umefurahia video yangu na utakuwa umejifunza sana. Na kama una maswali yoyote, una comment zozote, unaweza kuweka hapo chini. Usisahau kusubscribe, na kama una mapendekezo pia unaweza ukaandika hapo chini. Nikutakie siku njema.